Moja kwa moja mtazamaji, hebu tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambako tuko naye Francis Ontomwa, mwanahabari wetu, atujuze ni yepi mengi tulionayo kutoka kaunti hiyo ya pwani ya Kenya. Ontomwa, kuna yepi kutoka Mombasa? Ontomwa, iwapo unanipata kutoka kaunti ya Mombasa, kuna nini unaweza kutujulisha hapa?
Niko katika mahakama ya Shanzu hapa katika kaunti ya Mombasa, na ninavyosimama hapo mbele yako ni kuwa kuna kesi ambayo imeweza kukamilika muda huu mfupi uliopita, na ni kesi ambayo imeweza kuteka hisia za Wakenya wengi, na ni kesi ambayo inaambatana na wale waganga feki wa Mombasa ambao waliweza kufanya vioja vyao Jumatano iliyopita, na ni kesi ambayo imetoka kukamilika hapa katika mahakama ya Shanzu, na kuna jambo ambalo limeweza kujitokeza. Utakumbuka kuwa katika kesi hiyo kulikuweko na kutumiwa kwa nyoka, nyoka ambayo inaaminiwa kuwa ilitumiwa kuweza kuwashika wale wezi. Ni kioja ambacho kilifanyika pale nje ya hoteli ya Masters eneo la Bamburi. Kwa hivyo nyoka hiyo koti imeamua chini ya hakimu Diana Mochache kuwa iweze kurejeshwa katika makao yake ya mwituni, na sasa itapelekwa Shimba Hills, katika eneo la Shimba Hills ambako itapelekwa kule iweze kuendelea kuishi pale. Wanasema kuwa toka ilipokamatwa na wale wezi kufikia sasa haijaweza kupatiwa chakula chochote, imekula tu panya mmoja na ilimkula hapo jana. Kwa hivyo inakuonyesha jinsi ambavyo hali ilivyo kwa kuhusiana na nyoka hiyo. Kwa hivyo kwa sasa ndilo hilo, lakini pakubwa ni kuwa kesi hii sasa imepewa tarehe 19 ambapo koti itaamua ikiwa washukiwa ambao wako katika koti hii ambao baadhi yao ni wanatoka taifa la Uganda, ikiwa wataweza kupatiwa dhamana ama kuachiliwa kwa dhamana ama koti itachukua mkondo mwingine. Lakini pakubwa ni kuwa ni kwa mara ya kwanza tunaweza kuona suala la uchawi au vitendo vya waganga vikijipata katika mahakama, na kwa hivyo sasa ni suala ambalo litakuwa linaamuliwa kisheria, pakubwa ikisemekana kuwa wale ambao walihusika katika kitendo hiki walikuwa na dhamira ya kuweza kuwaibia Wakenya na kuweza kuuza biashara zao kwa Wakenya kwa njia ambayo ni kinyume na sheria. Kwa hivyo ndilo swala ambalo litakuwa linafuatiliwa hapa kutoka koti ya Shanzu. Nick.
Naam, Ontomwa, asante sana. Hiyo ni taarifa ambayo bila shaka ilikuwa ikihusu wale waganga ambao waliweza kuigiza kwamba eti wameganga jamaa ambaye alikuwa ameibiwa gari lake kisha akalipata, lakini mwisho akajipata katika mikono ya maafisa wa polisi, na hivyo basi wanapelekwa mahakamani na watasikizwa. Kesi yao itasikizwa wiki ijayo kama